Nikusaidie kuyaelewa haya ninayokwenda maana akili ya mwanadamu siku zote inapenda kusikiliza faraja. Akili ya mwanadamu inapenda kusikiliza ya kwamba tutaingia kwa neema. Akili ya mwanadamu siku zote inapenda kusikiliza ya kwamba hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi. Ndivyo inavyopenda kusikiliza, maana Ibilisi amevuvia uongo huo. Lakini mimi ni tofauti, mpendwa. Ninakwambia kile ambacho Yesu alisema ya kwamba wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Biblia imesema jitahidini kuingia, maana mlango ni mwembamba na njia imesonga na waionao ni wachache. Inawezekana hujawahi tangu kuzaliwa kukutana na maneno kama haya, lakini ninakueleza kile nilichokiona, maana nisipokueleza mpendwa, nitadaiwa damu yako mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walikuwa ni wengi wanalia. Lile giza lilikuwa ni zito. Hakuna mwanadamu mwenye kuonana na rafiki yake. Hakuna kutiana faraja ya kwamba mpendwa tujitie moyo, ya kwamba ndugu vumilia. Giza limewatenganisha, kila mmoja na mateso yake, kama siku ulivyozaliwa. Kama siku ulivyozaliwa, kila mmoja na mateso yake. Hakuna faraja ya kwamba tutafarijiana, tutatiana moyo. Hakuna. Hakuna mpendwa. Faraja zipo duniani, faraja zipo chini ya jua, lakini kule hakuna faraja. Ninakueleza, anasema tena, nitaendelea kusema ya kwamba ninakueleza kile nilichokiona, lazima nikueleze ili kwamba ukichagua kwenda huko ni sawa, lakini uende baada ya kusikia. Usifikirie kwamba mnaambiwa maneno ya uongo, kunywa kidogo, huwezi kufanya uzinzi kidogo, au iba kidogo. Nakwambia mpendwa, nisikilize ili ujue huko mbele kuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tukaanza kushuka lile bonde. Tulipokuwa tunashuka lile bonde, nimekwambia limeshona watu msongamano. Lile bonde hakuna hali yoyote ya matumaini, bonde la kukata tamaa. Watu wanalia, hakuna faraja, hakuna matumaini, hakuna neema, ni mateso na uchungu usiopimika. Na lile bonde kulikuwa hakuna hali yoyote ya ukijani kibichi, kulikuwa hakuna hali yoyote ya maji, ni hali ya ukame hujapata ona. Ni hali ya ukame, ni bora ukutane na jangwa lililoko chini ya jua kuliko jangwa lililoko kule. Ni mateso mno. Nataka nikwambie mpendwa, unapoiona, unapotembea duniani ukaona miti, ukaona maji, ujue ni neema ya Mungu haijaondolewa. Mungu anakujali. Neema ya Mungu ipo, lakini si eneo lile. Nilipofika pale chini pa wale watu, nikakuta wale watu hakuna mweupe, hakuna maji ya kunde, hakuna, wote ni wamekuwa ni weusi kupita masizi, ni weusi kupita mkaa. Wanalia ndimi zao, kila mmoja awe mrefu awe mfupi, ulimi wake umevutwa unafika karibu na kifua chake, unafika kifuani pake. Kila mmoja ulimi wake unafika kwenye kifua. Nikaogopa, nikauliza, nikasema samahani, naomba niulize. Kaniambia uliza. Nikasema mbona hawa watu ndimi zao zimevutwa namna hiyo, kwa nini? Akaniambia kwamba unapoona hii sehemu hakuna maji, unapoona hii sehemu hakuna hali yoyote ile itakayowaletea maji ili waondokane na kiu. Halafu kiu walionayo sio sawa na kiu iliyoko duniani. Kiu walionayo ni kiu ya mateso. Wanavyolia usiku na mchana, likidondoka tone moja la machozi, wanazisogeza zile ndimi zao, wanalamba yale machozi, ndiyo maji yao. Kumbuka, ni wanadamu walizaliwa kama wewe, waliishi kwenye ulimwengu huu kama unavyoishi, waliweza kuchezea neema kama unavyochezea. Usifikiri kwamba waliumbwa huko huko. Hapana, walitoka kwenye ulimwengu huu na waliishi na walitafuta neema nyingi. Wengine waliingiza na maji manyumbani mwao ili kuepukana na adha ya maji, lakini wanalamba chozi moja ndiyo maji yao, sababu wameshindwa kutii maagizo ya Mungu. Mungu sio mwanadamu. Akinena amenena, akisema amesema. Mungu hajipingi mwenyewe. Akisema ya kwamba kuna mateso, kuna mateso. Na ile sehemu kulikuwa na baridi kali mno, baridi isiyokuwa na maji ndani yake. Maana kuna sehemu nyingine baridi ikiwa kali, ndani yake kunakuwa na manyunyu, ndani yake kunakuwa na umande, lakini ile baridi ni kali na haina hata tone la umande. Mateso yaliyoko huko, na Mauti imekamatwa mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaniuliza, hawa watu na wafahamu? Nikasema siwafahamu. Akanitoa akanipeleka upande mwingine ambako huko ndiko machozi yangu yalikokwenda kuongezeka maradufu. Ndipo machozi yangu yalipokwenda kuongezeka zaidi. Maana huko alikwenda kunionyesha ndugu zangu wa damu, marafiki, majirani waliokwenda kinyume na mpango wa Mungu, waliokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtu wa kwanza kunionyesha alikuwa ni babu yangu upande wa mama. Huyu babu alikuwa ni mwinjilisti. Hata kabla hatujazaliwa yeye alikuwa ni mwinjilisti kwetu huko Makete. Huyu babu alikuwa ni mwinjilisti wa miaka mingi. Nazoea siku zote anaingia kanisani na kutoka. Anasimama na hubiri na huduma zingine zote. Hata siku ya kufa kwake ilikuwa ni siku ya ajabu sana. Watu walifurika, watu walijaa, kwaya zikapokezana, mahubiri yakapokezana. Hata ndugu kiingia unalia pale, wanakwambia nyamaza, huyu ni mtumishi wa Mungu, tutamuona mbinguni. Imba nyimbo, ametutangulia. Biblia inasema mawazo yenu si mawazo yangu, na njia zenu sio njia zangu. Alizikwa kiheshima, akazikwa kwa utaratibu mno. Wachungaji walijaa kumzika, maana ni mzee wa miaka mingi kwenye utumishi, lakini kumbe alijulikana mbele za watu. Aliendelea kutumika huku mambo ya madawa yumo. Aliendelea kutumika huku kwenye masengenyo na uongo na vitu vya matambiko. Mungu hachanganyikani. Mungu anajitegemea. Mungu yeye hadhihakiwi. Pendwa, chochote upandacho ndicho utakachokivuna. Yule babu duniani alikuwa ni mweupe. Nikashangaa amebadilika, amekuwa ni mweusi mno. Analia kwa mateso mno. Nikashikwa na hofu. Nilipoendelea kumtazama, nikashikwa na hofu mno. Naye akaendelea kulia kwa uchungu mno. Maana tumezoezwa duniani, watu wameingia kwenye utumishi wakifikiria kwamba utumishi ni kazi ya lele mama. Wameingia huko wakajibandika. Ndio maana unasikia kesi za majambazi wengi watumishi. Unasikia kesi za uzinzi wengi watumishi. Kesi nyingi zimejaa. Watu wanafikiri utaingia mbinguni kwa ajili ya utumishi. Na kuambia leo, hata kama wewe ni askofu, pasipo kuokoka na kukaa na Yesu kikamilifu ndani yako, isahau mbingu. Mbingu sio mahali pako. Mungu hatishwi na cheo ulicho nacho. Mungu hatishwi na uchungaji ulio nao. Mungu hatishwi na uinjilisti ulio nao. Hata kama ulimwengu wote utakutetemekea, Mungu hatishwi na hilo. Lipo moja tu linalomtisha Mungu, ni utakatifu peke yake. Hicho ndicho kinachomuhonga Mungu. Mungu sio mwanadamu. Watu mmejibeba kwenye utumishi mkajiingiza huko. Oh, ni mtumishi wa Mungu huku ni jambazi, mtumishi wa Mungu huku ni mzinzi, mtumishi wa Mungu huku ni mwizi, mtumishi wa Mungu unajivuna katika hilo. Watu wengi wanawaonya, mnasingizia kwamba msimnyoshee kidole mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta. Wapakwa mafuta hawawi hivyo. Wapakwa mafuta wana hofu ya Mungu. Wapakwa mafuta wanajua ya kwamba amekuja kutumika, si kutumikiwa. Wapakwa mafuta wanakijua kile Mungu alichowaitia, si kama vile unavyokwenda au ulimwengu ulivyo. Na watu tumepigwa na upofu, tunawaogopa wao badala ya kumwogopa Mungu. Iko siku rafiki, iko siku ndugu yangu, hautasimama kwa sababu wewe ulikuwa ni mchungaji. Hutaenda mbinguni kwa sababu wewe ulikuwa ni mwinjilisti. Hutaenda mbinguni kwa sababu wewe ulikuwa ni mhubiri mkubwa. Hapana, hata kama ungelihubiri mataifa yakakujua, bila kukaa na Yesu kisawasawa kwenye utakatifu, sahau. Nilipoendelea nikaomba nimuulize yule mtu aliyekuwa akinitembeza, nikasema ninaomba niulize. Akaniambia ulize. Nikasema mbona huyo alipokuwa duniani alikuwa ni mwinjilisti, na tumeambiwa ya kwamba mtu anayetumika kwenye kazi yako anakwenda mbinguni moja kwa moja, mbona huyu ninamkuta huku? Akaniambia ya kwamba Isaki, ni kweli huyu alichaguliwa kwa kazi ya Mungu, ni kweli aliitwa ili amtumikie Mungu, Ni kweli aliitwa ili afanye kazi ya Mungu, lakini yeye alifikiria kwamba ni sawasawa na kazi ya mshahara ya kufanya ili alipwe, ahubiri kitu ambacho hakimo moyoni mwake, aseme kitu ambacho hakifanyi yeye, afanye azungumza ili kusudi alipwe mshahara. Hamujasoma katika Biblia ya kwamba tangu ubatizo wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu anauteka wenye nguvu, hakuna kinyonge wala kidhaifu? Hamjasoma? Nikalia sana. Akaniambia ndio maana mkuta huku hakusimama kwenye kazi ya Mungu kama inavyotakiwa. Yeye alifanya kama kazi ya kulipwa. Ndio maana namkuta katika hii sehemu. Mungu sio mwanadamu. Mungu yeye haongwi. Pendwa, babu yangu alilia kwa uchungu. Alilia kwa uchungu mno, akadondoka chini. Alipokuwa amedondoka chini, akaendelea kulia mno kwa uchungu sana, nami nikajisikia huzuni mno. Laiti ningelijua njia ningeliweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie rafiki yangu pendwa. Mungu ajaze kile kilichoko ndani ya moyo wangu kwa lugha ambayo itaeleweka masikioni mwako, kwa lugha itakayoeleweka kwenye ufahamu wako. Ndipo kanionyesha mtu wa pili. Yule mtu wa pili alikuwa ni jirani yetu, kaka yangu ni jirani ambaye tumezaliwa tunawaona, tumezaliwa tunawaheshimu kama kaka zetu na wanatuheshimu kama wadogo wetu, wadogo zao. Amekuwa ni kijana ambaye tumeabudu naye kwenye kanisa miaka mingi, tangu mimi napata ufahamu wa kuabudu tunaye. Alikuwa ni mtu ambaye watu wanaotegemewa na kanisa, watu ambao wako mstari wa mbele, na Mungu alimjalia kipato, alikuwa na fedha nyingi, na ni watu ambao hata kama ugeni utakuja ghafla, wale ni watu waliokwenda yani ni watu wa kipaumbele kabisa kwenda kufuatwa na kuomba fedha, kufuatwa na kuomba michango. Alikuwa hakosi kanisani kila Jumapili, ili mradi yupo. Ukiona hayupo amesafiri, na ukiona yupo, yupo kanisani. Alikuwa ni mwaminifu kwa wanadamu, lakini alikosa uaminifu mbele za Mungu. Unaweza ukawa ni mhudhuriaji mzuri, unaweza ukawa ni mhudhuriaji mzuri sana, ukapoteza dira ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya uhudhuriaji wako, ukifikiria kwamba kwa sababu ninajulikana na watu hata Mungu ananijua. Unaweza ukajulikana na watu lakini Mungu asikujue. Unaweza ukatambulikana na watu lakini Mungu asikutambue. Ni bora watu wakashindwa kukuelewa lakini Mungu akakuelewa. Ni bora watu wakukatae lakini Mungu akukubali. Ni bora watu wakuache lakini Mungu akupokee. Tafuta kukubalika na Mungu, sio wanadamu. Ukitafuta kutafutwa na Mungu, kupendwa na Mungu, utakuwa umetafuta kitu cha ajabu maishani mwako ambacho hakipotezi kumbukumbu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nikamwona yule kijana, na kabla hajafa alikwenda amelazwa hospitali ya rufaa pale Mbeya. Alipolazwa, alipoona hali yake haielekei ya kupona, alipoona karibu anakufa, hofu ikamuingia. Kumbe anawaza yale aliyokuwa akiyatenda. Akamwambia mama yake, kanitie wachungaji. Wachungaji waliitwa, na nilijua hilo kwa sababu mama yangu alikuwa ni mzee wa kanisa. Kati ya watu waliopewa taarifa, hata mama yangu pia alipewa. Wakaitwa, wakaenda hospitali ya rufaa, wakamuombea, akakaa siku mbili akafa. Nikashangaa pamoja na kuombewa kwake, ninamkuta sehemu ya mangojeo, anasubiri kwenda jehanamu. Ndipo nikaingiwa na hofu, nikasema samahani, naomba niulize. Akaniambia ulize. Nikasema mbona huyu alivyokuwa duniani aliwaita wachungaji wakamwombea? Na tunajifunza ya kwamba tunaambiwa huko duniani ya kwamba mtu yeyote aliyeita wachungaji wakati karibu anakufa, huyo ana neema. Mbona ninamuona huku huyu? Hatungelikuwa ni wewe ungeliuliza. Kichwa changu hakikuweza kuelewa kama aliombewa karibu anakufa alafu namkuta jehanamu, kuna nini kilichopo? Yule mtu akaniambia, Nyisake, nenda kawaambie ndugu zako duniani. Akaniambia nenda kawaambie ndugu zako duniani. Mtu yeyote aliyejua kwamba kuna neema ya Mungu, mtu yeyote aliyejua kwamba ukitenda dhambi unamkasirisha Mungu, mtu yeyote aliyejua ya kwamba Mungu ni mtakatifu hachangamani na dhambi, kwa ajili ya uzuri wa dunia, kwa ajili ya maua ya dunia na dhambi zinazopendeza zimepakwa mafuta, akawaza akasema, na umri huu na maisha haya nitaachaje dhambi hizi? Ila nikiona nimekaribia kufa ndipo nitakapowaita wachungaji waniombee. Kwangu mtu huyo simpokei. Jinsi ninyi msivyopokea vitu vilivyooza Hivyo na mimi sivipokei. Japokuwa ninamtoa duniani, lakini sehemu yake ni kwenye mangojeo ya jehanamu. Nililia sana. Watu wengi tumezoeza faraja. Hata kama ni mzazi unauguza mtoto au mtoto unauguza mzazi, kama alikuwa ni mpagani, watu wengi tumejifunza eti tunaenda kumshawishi, wewe mama sema basi tutakuitia wachungaji. Hata mara nyingine mgonjwa hasemi, mnaenda kukuita mchungaji muombe. Mpendwa, mbingu haiko hivyo. Mbingu ni toba ya mtu ndani ya moyo. Hofu ya Mungu imekaaje ndani ya moyo? Unamlazimisha hata mtu hasemi, mtu mwenyewe hana uhitaji huo, unamlazimisha. Yule mtu anakubali kwa sababu amelazimishwa. Kaka anamlazimisha, dada anamlazimisha. Hivi mnafikiri mbinguni tunaingia kwa namna hiyo? Mbinguni hawaingii hivyo. Mbinguni ni moyo wa mtu, namna gani amempenda Mungu, namna gani anamtafuta Mungu. Biblia inasema heri wenye njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Hajasema heri wanaolazimishwa. Hakuna hicho mpendwa. Tumejifariji mara nyingi kwamba ana neema, huyu ana neema, huyu ana neema, amemuita mchungaji wakati karibu anakufa. Kumbe ni ninyi mliomlazimisha. Njaa ya haki ndani ya moyo wake haipo. Kiu ya haki ndani ya moyo wake haipo. Eti kwa sababu wewe ni mchungaji unaogopa mtoto wako akizikwa kipagani. Mungu hayuko hivyo. Umetengeneza kwa wanadamu, lakini si mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana akainuka, alinitambua huku amechoka mwili wake kwa mateso, amechoka mwili wake kwa maumivu, amechoka mwili wake kwa mahangaiko. Akaniambia, Nyisake, ninamwomba kamwambie baba, mama na ndugu zangu wasitende dhambi. Yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Akaniambia kwamba naomba kawaambie wasitende dhambi, japokuwa mimi nimepata bahati mbaya nimeingia huku. Ninaomba kawaambie wao wasije wakafanya makosa wakaingia kwenye hili ziwa. Anawahurumia ndugu zake walioko duniani wanaoweza kumuita Mungu na Mungu akaitika, walio na nafasi ya kutubu na Mungu akasikia. Biblia inayoisoma inasema ya kwamba wokovu ni neema, ni mlango. Biblia inasema mlango wa neema ukifungwa mara moja hautafunguliwa tena. Wajapolia, wajapohangaika, hakuna neema, hakuna wokovu, hakuna msamaha. Msamaha ni duniani. Anasema kawaambie wao, waambie. Lakini cha ajabu walioko duniani wako bize na maisha. Hatukizungumza na mtu, inawezekana hata mnaposikiliza hii kanda, watu wengi wamejaza maswali, wanasema itawezekanaje? Huyu ni mwongo. Inawezekana ametafuta kitega uchumi, amesema hivi ili watu apate pesa, anasema hivi ili watu wanunue kanda yake. Mpendwa, ninakueleza kile nilichotumwa. Ninakueleza kile nilichotumwa. Vyovyote utakavyowaza sawa, lakini bora ujumbe umekufikia masikioni mwako. Na wewe mwenyewe iko siku na dakika utakuwa ni shahidi wa haya ninayoyasema kwako. Kama si jehanamu ya moto, ni uzima wa milele. Kama si uzima wa milele, jehanamu ya moto. Hakipingiki. Wako watu waliokuwa majasiri wa kupinga mambo haya. Wako watu waliopinga wakatoa na vitabu vikubwa sana, wakakataa ya kwamba jehanamu haipo, lakini baada ya kufa kwao wako jehanamu. Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Akasema naomba kawaambie ndugu zangu walioko duniani. Yule mtu aliyekuwa akinitembeza akasema hivi, usiende kuambia. Duniani kuna wachungaji, duniani kuna wainjilisti, duniani kuna waliookoka wanahubiri injili. Wasipowasikia hao, sehemu yao ni katika ziwa la moto liwakalo na kibiriti. Wasipowasikia wanaowahubiria neema duniani, sehemu yao ni katika hili ziwa. Yule kijana akajitupa chini, akaendelea kulia kwa uchungu, akalia kwa uchungu usioelezeka. Nikajisikia maumivu na mateso in eneo ambalo halina faraja, lile eneo ambalo huwezi ukatulia ukakaa, eneo la mateso. Ndipo kanionyesha mama mwingine tena, mwanamke mmoja alikuwa ni ndugu yetu kwenye ukoo, mama yetu mdogo. Huyu mama mdogo alikuwa ameolewa na mume wake. Baada ya maisha kukorofishana na wakwe zake, katafuta njia mbadala ya kuondoka duniani, kanywa sumu kaondoka duniani akafa. Kama jinsi watu wengi wanavyofikiri kutatua matatizo ni kufa. Ni bora ukakaa duniani matatizo yako yakatatuliwa duniani kuliko kufikiria kwamba eti ukifa utakwenda kutatua matatizo yaliyoko duniani. Matatizo unayokwenda kupambana nayo ni ya milele. Mateso makali kuliko hayo unayoyafikiria wewe. Watu wengi wamejiua eti kwamba niepukane na matatizo. Hivi unajua wewe Akufungue uelewe kitu gani kilichoko. Unakokwenda ni kugumu kuliko duniani, unakokwenda ni kubaya kuliko duniani. Lakini ni nani akufunulia haya? Biblia inasema yamefichwa machoni pako. Ibilisi ameuficha ukweli huu. Ibilisi ameuficha ukweli huu kwa watu. Watu wamezoea kufundishana neema, wanapenda kufundishana mahubiri mengi ya kubarikiwa. Sisemi kwamba mafundisho ya kubarikiwa ni mabaya, ni mazuri. Watu wengi wanapenda sana hayo, lakini ukisimama ukizungumza hayo huna wateja. Nikose wateja, niwe nao, nitazungumza kile ambacho Mungu amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Ipo naye nilivyoendelea kumuona, nikamkuta katika mateso mengi mno, analia kwa uchungu mno, analia kwa mateso yasiyoelezeka. Enda upande mwingine, kamkuta mume wake. Kumbe siku ile mimi ninakwenda kumuona rafiki yetu yule aliyeugua, ambako ndiko nilikochukuliwa, tulipishana na gari. Hili gari limempakia, wanasema limempakia mtu fulani. Baada ya mateso kuona mke wake amekufa, alimpenda sana. Sasa akaona hawezi kuishi bila mke wake, naye kaingia ndani kachukua sumu akanywa, akifikiria kwamba ni mwisho wa matatizo. Kumbe anajiongezea matatizo. Tunapokwenda kumuona yule rafiki yetu, tulipishana na gari kwamba hili gari limempakia mtu fulani, anakimbiza hospitali rufaa, ila bado hajafa, ni mahututi sana. Lakini nikashangaa, ninakwenda kupelekwa sehemu ya mangojeo, yule kijana pia ninamuona ambaye alikuwa mahututi anakimbizwa rufaa, amebadilika sura, amekuwa ni mweusi, ulimi umemtoka kama wengine, analia, unafikiri amekaa zaidi ya miaka 1000. Lakini ni siku hiyo hiyo tumepishana. Yeye alikuwa anaenda hospitali, mimi ninachukuliwa kupelekwa huko. Amebadilika mno. Nikauliza, nikasema samani, naomba niulize. Akasema uliza. Nikasema mbona huyu nilipokuwa nyumbani alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa ni mahututi, alikuwa hajafa. Mbona sasa ninamuona huku na amebadilika kama amekaa zaidi ya miaka mingi sana, amebadilika yuko kama wenzie, ni kwa nini? Akaniambia ya kwamba Nyisake, mtu yeyote anapokata roho duniani, ile dakika anapohesabiwa kwamba sasa ni marehemu, ile dakika anapohesabiwa kwamba sasa amekwisha kufa, huko amekwisha kuwa ni mwenyeji. Kama ni mateso ameyashiriki, na kama ni uzima ameushiriki. Unapomuona huyu amefika muda si mrefu, lakini tabu na adha iliyoko huku imembadilisha ghafla na kuwa kama wale wengine. Mara nyingi nimeenda kwenye misiba nikasikia watu wengi, mtu akiendelea kulia anasema usilie, unajua bado anatembea, oh machozi yako yanamzuia, oh bado kule ni mbali sana. Aliyekwambia hayo ni nani? Oh ni mbali sana, unalia bado hajafika, oh sijui saizi ni jioni anaanza kutembea. Aliyewaambia hayo ni nani? Nakwambia ni kufumba na kufumbua. Unapoondoka duniani ni kufumba na kufumbua. Unashangaa uko kwenye kiti cha enzi, unaulizwa ulifanya nini duniani. Watu tumelizika na vielimu vya kidunia vya kijinga visivyokuwa na maana, visivyokuwa na msingi na msimamo. Oh, anatembea machozi yako yanamzuia. Ni kufumba na kufumbua. Uko kwenye hukumu, ulishahukumiwa na umepelekwa eneo unaostahili kwenda. Na kama ni mateso umeyashiriki kisawa sawa. Nikamsikitikia yule kijana nikasema kama angelijua, kama angelitambua ya kwamba anakokwenda ni wapi, anakokimbilia, anakoenda ni eneo gani, asingelichukua uamuzi alionao, asingelichukua uamuzi alioufanya. Lakini nani amwambie? Nani amueleze? Nani akueleze rafiki ya kwamba unakokimbilia ni hatari, ya kwamba unakokwenda ni hatari? Hebu mtafute Mungu rafiki yangu, tafuta Mungu mpendwa, tafuta Mungu ndugu yangu, unakoelekea si ndiko. Tafuta toba, tubu ukiwa duniani. Mungu ni mwenye neema. Nilipokuwa katika hilo eneo, akaendelea kunionyesha watu wengi sana, marafiki zangu, ndugu zangu, wengine tuliosoma shule pamoja, wengine ambao tumepata mafundisho kanisani pamoja, tumepata vipaimara pamoja. Mpendwa, wako jehanamu wanasubiri mateso. Na kama watu wangelijua ukweli huu, laiti watu wangelielewa, kama Mungu siku moja angelikufunulia hiki ninachokusema, akakufunulia mwenyewe, utaelewa. Lakini leo inawezekana ukasema haiwezekani bwana, watu sasa hivi wanatafuta uchumi. Mpendwa, Jaribu na wewe utafute uchumi kwa namna hii. Ninakueleza kile nilichotumwa kwako. Ukitaka kukataa ni wewe. Asante Mungu ya kwamba unanisikiliza. Kunisikiliza tu umenitulia mzigo mkubwa. Na ninazidi kuendelea kuzungumza kwa wengine ya kwamba asante Mungu, ya kwamba hata wakatae, wasikatae, mimi nimepeleka ujumbe niliotumwa na Mungu alionituma. Nilipozungumza hivyo, niliponionyesha hao, akanitoa akaniambia, Nyisake, umeona kwa macho yako na kwa masikio yako umesikia, nenda duniani kawaambie ndugu zako. Nikashangaa nimerudishwa. Sitaki kukwambia ni kitu gani ambacho kilitokea pale nyumbani, lakini nakueleza kile ambacho nimetumwa kwako, maana hata nikikueleza hayo huwezi kusadiki. Biblia imesema ya kwamba hata wakitoka kuzimu mitume na manabii huwezi kuamini. Ni neema tu ya Mungu ishuke juu yako uweze kuyaelewa haya ninayoyasema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikarudi. Niliporudi nikawaambia ndugu zangu, nikaenda kwenye mkutano nikawashuhudia mambo niliyoyaona. Baada ya kuwashuhudia kwenye mkutano, tukarudi tena kwenye chumba chetu cha maombi. Nilipokwenda kwenye chumba cha maombi, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12, siku ya kumaliza ule mwaka 91. Mamangu akaja akanichukua, akaniomba kwamba ninaomba ukanisaidie kwenda kumalizia kupanda. Kwa tunaenda kupanda eneo fulani hapa pa Uyole pale Saraga. Kwa tunaenda na mama, anatembea njiani, namshuhudia mambo ya niliyoyaona, namshuhudia ndugu zake niliowaona. Ninashukuru Mungu ya kwamba mamangu alikuwa amempa Yesu maisha yake, hata kama kwa sasa amelala, lakini najua amelala katika tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika shambani, nakumbuka nilishika jembe. Nilipokuwa nimeshika jembe, kwa tunachimba mashini, nikawa nachimba mashimo ili mama awe anapanda. Kwa tunapanda mahindi na maharage. Tunaendelea, tumefika pale shambani, nikachimba shimo la kwanza, nikaendelea nikachimba shimo la pili. Ninainua jembe nichimbe shimo la tatu. Kuna hali iliyonikuta katika mwili isiyokuwa ya kawaida. Nikamwambia mama najisikia vibaya. Akasema hapana, endelea kulima. Sasa hivi ni saa 3 asubuhi. Watu wakiona unarudi nyumbani watakuita wewe mvivu. Kweli sikupenda kubishana na mama. Ninachokumbuka nilinyanyua jembe. Sasa ile nimenyanyua jembe niendelee kuchimba mashimo, nikashangaa nimechukuliwa tena, nimepelekwa eneo fulani. Ni kwa namna gani mimi mwenyewe sikutambua niliondoka ondokaje. Lakini nikufumba na kufumbua niko eneo lingine tena. Na nikifika huko nikajikuta ni mimi mwenyewe, nina mwili wangu mimi mwenyewe, ni jinsi nilivyo. Si kana kwamba ni ndoto. Hakuna mtu anayeweza akaota ndoto akiwa shambani asubuhi saa 3. Nadhani kama una akili timamu unaweza ukaelewa hili. Nikashangaa niko ni mimi kama nilivyo, lakini niko eneo fulani ambalo nikapelekwa hii sehemu ya pili, bonde moja ambalo lilikuwa ni kubwa sana. Hili bonde lilikuwa pia halina nyumba, halina kitu chochote kirukacho wala kitambacho, lakini kulikuwa na hali ya hewa nzuri sana, inavutia sana kuliko lile bonde la kwanza. Na hili bonde lilikuwa na majani mazuri sana. Nikaipenda ile hali ya hewa. Nikawaza nikasema, hata yule malaika asipokuja leo kunichukua nitakaa huku, nitajikalia hapo, kwa maana palinifurahisha mno. Nikaridhika na lile eneo, nikaamua kukaa chini. Nilipokuwa nimekaa chini, nikasikia sauti nyuma yangu ikiniita. Ile sauti ikasema, Nyisake, inuka tufuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipogeuka nyuma yangu nikakuta ni malaika wawili. Hawa malaika walikuwa ni tofauti kidogo na yule aliyekuja kunichukua jana. Tofauti yao si katika mavazi, tofauti yao si katika sura, tofauti yao ilikuwa kwenye vitu walivyokuwa wameshika. Yule wa jana hakushika kitu chochote, lakini hawa waliokuja hii siku walikuwa, mmoja alikuwa ameshika karatasi refu, amelikunja kwa marefu, amelishika mkononi mwake, na mwingine alikuwa ameshika upanga unaozunguka na unawaka kama moto. Sasa nilipokuwa ninaanza kuwafuata nikawaza, mbona hawa mimi wananifahamu kama mimi naitwa Nyisake, mbona mimi siwafahamu? Nikauliza nikasema, samahani, naomba niulize. Kaniambia uliza. Nikasema, kwani ninyi majina yenu ni akina nani? Aliyekuwa ameshika karatasi mkononi akasema, mimi ninaitwa Gabriel. Na aliyekuwa ameshika upanga unaowaka kuwili akaniambia, mimi ninaitwa Mikael. Kwa hiyo nikawa najua huyu ni Mikaeli na huyu ni Gabriel. Wakawa wametangulia mbele wanazungumza lugha ambayo mimi nilikuwa sifahamu, mimi nipo nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipofika mbele nikakuta kule tunakoelekea kuna mwanga mzuri ajabu, mwanga mzuri unaovutia kupita kawaida, unachomoza ile eneo. Mwanga ule tofauti na jua, tofauti na taa, ni mzuri mno.
Nikauliza nikasema, hivi ule mwanga unaotoka kule ni kitu gani kinasababisha utokee? Akaniambia ule mwanga unakotoka unatoka mji wa Yerusalemu watakapopumzika watakatifu baada ya dhiki nyingi duniani. Hilo neno likanipa faraja moyoni. Nikawaza ya kwamba kama ni ile paradiso Yerusalemu nayoisikia duniani, kwamba mbinguni watakatifu wakishinda watakwenda huko, nikawa na hamu ya kwamba nikiingia tu nitakataa huko huko, sitarudi tena huku nyumbani. Lakini alikuwa ni mawazo ya kibinadamu. Maana Mungu hakunipeleka kwa ajili kwamba siku zangu zimeisha. Alinipeleka nirudishe ili nije nikwambie kile unachokwenda kukipata baada ya wewe kuondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa ninaenda, tukafika eneo nikakuta lango moja. Lile lango lilikuwa ni kubwa mno. Yaani mwanzo na mwisho wake sikuweza kuona. Ninapokuelezea nimekwambia ni pale ambapo upeo wa macho yangu uliishia. Lile lango halikutengenezwa kwa mbao, halikutengenezwa kwa vyuma vya duniani. Lilitengenezwa kwa madini, vito vya thamani vitupu vinang'aa kupita, vito vya thamani vya ajabu mno. Na vile vito vya thamani vilikuwa vinabadili kila aina za rangi. Sasa mimi sio mtaalamu wa madini, labda ningekuwa mtaalamu wa madini ningejua kwamba ni madini gani yaliyokuwa yametumika kutengeneza lile lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoingia kando ya lile lango nilikutana na mtu mmoja. Yule mtu alikuwa amekaa kwenye kiti. Kile kiti nacho kimetengenezwa kwa madini matupu. Kile kiti nacho kinabadili kila aina.